Ukiona mwanadada basi ujue huyo ni mtu ambaye anapenda sana michezo. Tuzungumze naye kidogo ili tujue nini ambacho kitakachoenda kutokea siku ya Oktoba 8. Karibu dada, habari yako?
Salama tu, habari za kazi.
Kwa jina si unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Asha Juma Mzee.
Mbona kama umechoka choka hivi?
Nimetoka kwenye kuumwa kwa
Kutoka kwenye kuumwa. Hawa au ni pressure za Al Hilal?
Hatuna pressure hata kidogo.
Kwa hiyo nyinyi mmejipanga vizuri tu kumfanya vibaya.
Yanga tuko tayari kwa mpambano wa tarehe 8.
Kwa hali yoyote ile.
Kwa hali yoyote, iwe jua iwe mvua.
Nyie ushindi uko pale pale.
Yaani ushindi uko pale pale na si chini ya goli 3.
Hebu nipe siri kidogo. Yanga mnajiamini na nini labda?
Sasa hivi Yanga kusema kweli tuna kikosi kimara.
Kikosi bora zaidi.
Tena, yani kibora zaidi. Ukitaka kumjua Yanga kikosi chake ni kibora, mchokoze, mfunge goli, afu uone kinachotokea.
Lakini ni miongoni mwa lawama ambazo anazolalamika kocha Profesa Nasreddine Nabi, amesema kwamba Yanga kipindi cha kwanza ina struggle sana kupata matokeo.
Ile inakuwaga pressure tu kutokana na mashabiki wanataka yale magoli ya haraka. Kwa hiyo na wale wachezaji wanapoingia uwanjani wanakuwa wana force wapate magoli mapema. Kwa hiyo ile pressure pale wakifika kwenye goli ndio vile nafasi wanazipoteza.
Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yanakuwa magumu.
Yaani hakuna mambo magumu. Tumetoka tukienda half time tukirudi mzuka ushatulia, angalia kinachofanyika.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba mnapoenda mapumziko kuna vitu mnaenda kuchochea.
Hapana, sio kweli.
Mnampigia simu mtu wa kamati.
Yaani sisi tunapoenda mapumziko, yani nikwambie siri moja, yule kocha. Kocha Nabi anausoma ule mchezo, akisharudi kule mapumziko, mambo anayoenda kuyafanya kule, wenyewe wanakubali mziki wake. Akirudi tu uwanjani, yani hata dakika 10 haifiki goli.
Kamati shafanya kazi.
Yaani akirudi ni yeye mwenyewe kocha anavyojua kuusoma mchezo. Ukimwona katulia kakunja mikono anausoma mchezo kwanza. Na ukitaka kujua angalia kipindi cha kwanza huwa hafanyi hesabu.
Mnaenda kucheza na Al Hilal Oktoba 8 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tutegemee Young African itapata magoli mangapi siku hiyo ya mchezo?
Yaani kwa sisi wenyewe tunavyotaka mashabiki na tulivyopania tupate goli 3 hapa nyumbani.
Goli 3 hapa nyumbani.
Ehe, tukishapata goli 3 hapa nyumbani kule tunaenda kumaliza kazi tu. Yaani tunaenda hatuna pressure.
Ikitokea?
Haiwezi kutokea. Yaani hapa tukishapata goli 3 tu, kule hakuna zaidi. Hawezi yule kutufunga kule zaidi ya goli 3.
Haya mambo yalishawahi kumtokea wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa ni Simba sio Yanga.
Alishinda magoli kadhaa kule Botswana, alivyokuja katika ardhi ya Tanzania kilichomkuta.
Sio hii Yanga, hii Yanga. Sio Simba.
Kujiamini sana mwisho wa siku mnafanya vibaya.
Hapana, sio kujiamini, tunajiamini kwa sababu timu yetu sisi sasa hivi iko imara na iko juu. Kwanza ina wachezaji vijana, damu bado changa. Ukiangalia Yanga pale hamna mzee pale. Katika kikosi cha Yanga chote cha wachezaji timu mzima pale unamtafuta mzee. Yaani unamtafuta.
Neno lako la mwisho kuambia mashabiki wa Yanga Africans.
La mwisho nawaambia mashabiki wa Yanga tarehe 8 wasiwe na wasiwasi, kwa Mkapa iwe jua iwe mvua hatoki mtu.
Iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa hatoki mtu. Hayo ni nukuu za mwanadada ambaye yupo hapa kwenye tawi hili la Mbagala Kipati. Tutazungumza naye kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.